Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu wa kike na wa kiume, lengo lililotuleta hapa tukalitekeleze kwa vitendo, tuusimamishe Uislamu kwa vitendo.
Nasaha hizo amezitoa wakati akifunga Ijitimai ya kimataifa iliyofanyika kwa muda wa siku 3 Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo amesema mkusanyiko uliofanywa ni wa kheri na kuwasisitiza Waislamu kuacha tabia ya kuchukiana na kuwa wamoja na kushirikiana katika mambo ya kheri. Mheshimiwa Rashid ameeleza lengo la Ijitimai ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, na hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea na jitihada zake katika kusimamia shughuli zote za kijamii zenye kuleta neema ambazo zitaleta manufaa katika nchi.
Takbir! Na kalimati iliyotuleta hapa ni moja tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna mwingine. Basi mkusanyiko huu naomba uwe mkusanyiko utaotuwekea imani ndani ya nyoyo zetu kwamba umoja wetu, mshikamano wetu, msimamo wetu utapatikana kwa kukaa kuwa wamoja, kuwa kitu kimoja. Na hii ndiyo sifa kubwa na lengo la ijitimai hii ambayo tumefikia.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Vuai Mwinyi amewapongeza viongozi wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz kwa hatua ya kuwakutanisha waumini katika mkusanyiko huo na kuwa kitu kimoja.
Waislamu sote hapa tuliopo kujuana, kutambuana na kwamba tunaonyesha tuna kauli moja tu. Hilo ni jambo ambalo mimi kwa niaba ya mkoa huu nalifurahia sana na itakuwa ni historia ya mkoa huu.
Waumini wa dini ya Kiislamu nao wameeleza kufarijika na ijitimai hiyo, kwani wameweza kutakasa nyoyo zao katika kupata mambo ya kheri na kuwashauri viongozi hao kuiendeleza tena katika mkoa huo kwa muhula ujao.
Ninavyoizungumzia Ijitimai ya mwaka huu, alhamdulillahi rabbil alamina, watu ni wengi sana na kila siku wanazidi.
Lengo naam, limefikia, halina wasiwasi. Hoja tufuate tu, madam watuamrisha, wamesema kwa uzuri, kwa hivyo na sisi tuwafuate maadili ya mashehe wetu.
Yangu nimejisikia vizuri hasa na wenzetu waliotoka mbali mbali, yani nimeona kama tuko Maka hasa tumekwenda kuhiji. Ehe, na ni Maka ndogo mfano inshallah.
Hawa ni waumini wa dini ya Kiislamu ambao wameshiriki katika ijitimai ya kimataifa kwa muda wa siku 3 kwa lengo la kupata maamrisho mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikiripoti kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.